E bwana, Country Boy na Harmonize, ngoma inaitwa Fast. So big time sana kwamba mpaka sasa hivi unaangalia kupitia Instagram yangu pale live. E bana, mimi naona washikaji wengi sana au vipi bana? So big time sana kwamba unasikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Wale zinakuwa big time sana. Niko na Ajax. Hivi ni Ajax au
AJAXTISHER?
AJAXTISHER?
AJAXTISHER.
Hem, tuanzie hapo AJAXTISHER. Kwa nini?
AJAXTISHER kwa sababu zamani nilikuwa na timu yangu kabla sijaanza kurap, nilikuwa na timu yangu ya kucheza mpira. Si unajua wengi wasanii ambao tuna rap sasa hivi, mwanzo kabla hatujajigundua kama ni watu tuna vipaji gani, wengi tulikuwa tunaanza kucheza mpira, unajua.
Okay. Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nacheza cheza mpira sana, nilikuwa na kitimu changu kinaitwa Ajax mtaani. Umeona, ya mkoani lakini ya mkoa.
Okay.
Sasa na hilo Ajax tulitoa kutoka timu za Uholanzi zamani, tulikuwa na cheki maboli ya mbele na nini, tukapenda ile nani yao walikuwa wanaitumia. Sasa nilivyo ama kutoka kwenye mpira nilivyokuja kwenye music, kwa hiyo nikachukua ile brand ya Ajax kwamba kwa beba ile timu yangu ile ya mpira kwamba ngoja nitumie ile jina ili tuendelee kukuza timu ya mpira na kunikuza mimi.
Okay. Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 25.
25 mzee wangu. Sasa Ajax umeiona saa ngapi wakati nasakata mpira vizuri? Maana najua Ajax ilikuwa inapita miaka 70 huko.
Yani in short kwamba ile sisi hapa wakati tunacheza mpira tukiwa wadogo tulikuwa tunashinda sana na wakubwa ambao wanacheza mpira, watu wazima wanacheza.
Ah, kwa historia.
Kwa hiyo kwenye historia tunaona wakubwa jinsi wanavyosimulia na nini na nini wanavyofuatilia mipira. Kwa hiyo wakisimulia na sisi tunaingia kwenye magugo tunafuatilia vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Asa cha urembo anakwambia TI Maurembo anakwambia ongeza sauti. Wenyewe kusikia huko vipi? So ataongeza sauti bwana Maurembo vipi? Asa kumbe ulikuwa una cheki zile historia kwenye mechi.
Yeah, historia za.
Kwa wewe timu gani kwanza shabiki?
Kwa sasa hivi nashabikia Barcelona.
Ah, kwa kipindi kile?
Kwa kipindi kile nilikuwa sina timu lakini nilikuwa na yani nafuatilia tu mpira mzuri. Yani si unajua nilikuwa mdogo kwa short. Shule ya msingi na nini. Kwa nilikuwa sina timu maalum ila nilikuwa napenda tu wachezaji tu.
Okay. Mchezaji gani ambaye ulikuwa unampenda mpaka mwe bwana sasa hivi naanza kushabikia Barcelona bwana?
Barcelona Messi, maana Messi nimeanza kumsikia nikiwa niko mdogo sana.
Ah.
Yeah. Ndio.
Kati ya wale mashabiki wa Messi jamani, ndugu yetu yumo pia. So ni miongoni mwa vitu vichache. Muziki ulianza kufanya lini?
Ya music nimeanza kufanya kitambo toka nikiwa darasa la sita la saba nakumbuka ndio nilianza kufanya music.
Okay.
Ile nanili kujigundua kama naweza nikachora, naweza nikapita kwenye beat na nini, kwa sababu nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi niko naingia matukio ya kuingia form 1 yale, yani nilivyomaliza mtihani wa darasa la saba nikarekodi ngoma yangu ya kwanza kabisa.
Okay. Bwana.
Kwa pale nikaingia kwenye studio zetu za mikoa Uchwara hizi tukarekodi na nini hivyo. Kwa hiyo muziki rasmi kabisa nilianza nikiwa nimeingia sekondari.
Sema miaka unakumbuka kidogo kwamba ilikuwa mwaka fulani nini? Inaweza mzuka watu wakajua mwaka nini.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2010, sasa hivi mwaka 2020 na
Eh, bwana ni 2021.
Mwaka 2010, 11, 12, 13 pale. 14, 12, 13 pale nilikuwa najitafuta sana kwenye mambo ya music.
Okay.
Sana ya.
Sawa. Kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya kwenye muziki? Maana umesema studio za Uchwara mikoani nini. Yule ambaye alisema bwana sasa hivi inabidi uanze kuimba, jamaa unaimba, achana na mpira ni nani?
Bi mkubwa wangu, kwa sababu mtu ambaye kwanza kunipa hela ya kwenda kurekodi alikuwa ni bi mkubwa, kwa sababu nilikuwa nikitoka kwenye mambo ya kucheza mpira nini, nika napenda sana wasanii wakubwa ambao nilikuwa nafuatilia kama kina Fid Q, wakina Professor J, wakina J Mo.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na mtu ambaye nakariri sana mashairi ya wasanii. Kwa hiyo nikiwa nikikaa na mama pale sebuleni najikuta nachana sana nyimbo, afu mwenyewe najikuta nashika nyimbo imetoka leo, najikuta nimemeza nyimbo nzima afu nachana kabisa yani serious, afu mtoto mdogo unajua.
Okay. Hey, bwana we. Kuna mstari wote ulikuwa umeshika kipindi hicho ulikuwa unauchana mpaka mama akasema kweli wewe unajua muziki.
Ya, nakumbuka nilikuwa napenda sana kuchana nyimbo sijui nimetoka sigimbi sigimbi ya Professor J ya. Ikawa nilikuwa napenda sana kuchana ni hasa nikasema ngoja kwanza nijaribu kuandika, labda naweza nikafanya na mimi kitu changu, nikaweza kuandika ngoma ya kwangu afu ilikuwa darasa la saba.
Ah.
Kwa nikaandika ngoma, nikaa naandika andika niko sebuleni na bi mkubwa, bi mkubwa anafanya anaangalia movie, unajua ni zile movie za kibongo ndo zina mix sana. Kwa hiyo anaangalia movie kina Kanumba Ray nini unajua.
Ah, okay. Kanumba nini lei nini?
Kwa hiyo nikawa nachora chora pale, nikawa nachana chana na chana. Mama akasema mbona kama unaweza? Hebu hii nyimbo iandike fresh afu ikalili.
Okay.
Nikaandika nikaikalili, then akanipa hela studio, nikaenda studio, basi toka hapo nikajikuta tunaingia kwenye music.
Aha.
Yeah.
Sasa kuna mwanangu mmoja anaitwa producer. Wewe unatokea sehemu gani kwanza?
Mimi natokea Tabata Bima.
Tabata Bima. Asili kabisa ile.
Asili Mbeya.
Ah, Mbeya asili sehemu gani?
Mbeya asili nimetokea wilaya fulani hivi inaitwa Kyela.
Ah, okay.
Ya, kwa kina nani, kwa sababu producer wangu wa kwanza kunitengenezea nyimbo ni huyo Baddest.
Ah, 47.
47, kwa sababu ndio alikuwa producer wangu wa kwanza na ni mtu ambaye nimesoma naye. Kwa hiyo tulikuwa anafanya music huko ana produce. Huyo alikuwa sio msanii, alikuwa ni producer.
Ah, okay, sawa.
Ya,
Eh, bwana baada popote ulipo mzee wangu, big time sana kwako. Sasa kuna producer ambaye anaitwa Nice Flavor. Mmoja wa producer wakali sana, mimi namwaminia sana kwenye ngoma za rap.
Yeah.
Jamaa nakwambia tofauti na rap na hip hop ni nini? Yaani tofauti ya rap na hip hop ni nini? Of course nikauliza swali kupitia Insta live yangu.
Ya, tofauti ya rap na hip hop. Rap naweza nikasema ndio muziki ambao anaweza anafanya nanili ya Mlunya, anafanya Country Boy, anafanya Young Dee, ndio rap ambao ni rap, ni muziki ambao kwa uelewa wangu, lakini kama nitakuwa nimekosea Ya.
Atwende tu wewe. Wewe wako ndo tunautaka huo huo.
Ni muziki ambao anafanya hata Mr Blue, ni muziki ambao unasikilizika na mtu yote anaweza akauelewa na akacheza, lakini kwa njia kufanya kwa njia ya kurap, unaweza yani una rap unawakilisha ile kurap tu, ni kitu ambacho ya, ila ukiingia kwenye mambo ya hip hop ndio unakuta mambo ya kama Kikosi Kazi, tamaduni ya FDQ na nini.
Okay. Ah, Weusi nini?
Mbishi. Akina Weusi wanapiga rap na wanafanya rap.
Ah, wanapiga rap wale kumbe. Ah. Sasa Nice Flavor bwana katuma emoji ya kucheka. Sasa sijajua anamaanisha kitu gani. Of course kasikia jibu lako ambalo umelitoa kwa sababu ndio mtu ambaye aliuliza swali.
Ah, okay.
Sasa sijajua. Nice Flavor inabidi tuambie bwana hiyo emoji ya kucheka inamaanisha nini? Mwamba yuko wapi? Inabidi asikilize pia na ikiwezekana pia ajue, kama alikuwa ajui pia inabidi ajue pia. Of course, nataka nifahamu kitu kingine kutokea kwako.
Yeah.
Hivi BASATA iko sehemu gani?
BASATA iko Buguruni.
Buguruni.
Eh.
Bwana we.
Yeah.
Bro, una uhakika? COSOTA?
COSOTA mimi najua BASATA iko Buguruni, COSOTA sijui wapi ilipo, lakini BASATA
Wananzengo kama mnaangalia kupitia Instagram yangu hebu niambieni. Namuona Stella Official pale. Hivi BASATA kweli iko Buguruni kweli? COSOTA hajui sehemu ilipo. Hebu tumsaidie. BASATA iko Buguruni au iko wapi? Of course ndugu zangu ambao wanasema DSJ watakuwa wanajua bwana. BASATA iko wapi au vipi? So anaitwa AJAXTISHER, AJAXTISHER au vipi?
Yeah, man.
Ngoma yako inaitwa Zuchu. Why uliamua kuiita Zuchu?
Ya, kwa sababu nimeita Zuchu kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea kweli way back, unajua kabla hatuja haja move on, hajatoboa, mimi mwenyewe kabla mimi sijatoboa bado najitafuta in short.
Ah, wewe na Zuchu ina maana mlikuwa mnafahamiana?
Ya, kitambo sana.
Bwana we.
Ya.
Zuchu mimi najua alikuwa India. Wewe sasa mlifahamiana wapi?
Zuchu hakuwa India. Zuchu alikuwa Bongo, sawa. Then akasepa akaenda India. After then akarudi tena. Kwa sababu angekuwa India asingekuwa WCB.
Bwana
Kwa kama alikuwa India WCB amefika vipi? Basi ujue alishawahi kukaa Bongo ndio maana akaingia WCB.
Okay.
Yeah.
Ah, kipindi hicho mnafanya harakati, wewe ulikuwa chini ya producer gani?
Mimi nilikuwa chini ya producer Paul kwa sababu nilikuwa sina studio maalum. Mimi nilikuwa studio yote naenda nakaa nafanya kazi.
Okay.
Yaani popote pale
Producer kwanza wa Zuchu alikuwa anaitwa nani?
Producer Zuchu. Kwa kipindi kile na penyewe nilikuwa sijajua kwa sababu naye alikuwa ni mtu ambaye ana sehemu maalum. Yaani unajua nikwambie kitu?
Si umesema mlikuwa wote? Mimi nataka nijue hapo umesema mlikuwa wote wewe na Zuchu wakati hamjatoboa bado. Kwa hiyo maana utakuwa unajua hustling nyingi za juzi. Ndio maana nauliza producer wa kwanza wa Zuchu alikuwa anaitwa nani?
Nikwambie kitu? Yaani kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba sio kwamba tulikuwa wote labda ndo producer yake naweza nikamjua au nikajua zile asoli za muziki. Mimi naongelea mambo ya kimaisha tu ya kawaida, sawa? Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye studio na yani studio yoyote naingia nazama, kwa sababu ni mtu ambaye najitafuta. Hata sasa hivi hapa sina studio maalum ya kusema eti hii hapa ndio studio yangu nafanya kazi. Si studio yote naweza nikafanyia kazi. Na mwenyewe kwa kipindi kile studio yote anafanyia kazi na sehemu yote anaenda, kwa sababu alikuwa na mtu ambaye naye anajitafuta pia.
Okay.
Kwa nikiongelea kwamba nilikuwa nashikilia studio au yeye nifuatilie studio gani alikuwa nanili, hiyo sio.
Inakuwa uongo eh.
Yeah.
Unafahamu jamaa mmoja anaitwa GQ?
GQ simfahamu, lakini kama jina sio geni.
Sio geni. Basi nenda pale Instagram inabidi mtafute jamaa mmoja anaitwa GQ. Huyo ndio producer wa kwanza wa Zuchu ambaye ndo ana ngoma zake na mafaili yake kama yote. Morogoro pale ukifika mjini tu pale Basi huyu jamaa ndo alianza kutengeneza kazi za Zuchu nyingi sana wakati upo huku mpaka huku alikokuwa.
Yeah, okay.
Unaruhusu tusikilize ngoma?
Nawishi Yeah, tusikilize.
Unaruhusu tusikilize ngoma? E bwana TI Maurembo, ngoma hii hapa bwana, ndugu yetu ambaye inaitwa Zuchu Injego Music of course, maisha na hivi nafanya mimi soka Tanzania. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia kupitia Insta live yangu. Endelea kuenjoy na hii hapa ngoma yake. And then tutakuja kutoa comment hapa na Nzengo kwa chochote ambacho mshikaji wetu atakuwa nacho, lakini kikubwa of course inaitwa Midundo Radio, inaitwa Haki za Msanii. Niko na AJAXTISHER on the kutokea mitaa fulani vya Tabaita.
Yeah. AJAXTISHER. Yeah.
Salu on the beat.
Zuchu, najua hauwezi kunisahau, ila unaweza kujifanya umenisahau. Umeniacha na mawazo mpaka nashindia gambe, nikipiga simu pokei, anapokea mpambe. Umenifanya na kuwa teja, alafu wewe ndo soba. Wanakuita Zuchu na kujua Zuhura Kopa. Umeniachia mtandio na mkoba, nimebaki na kilio mpaka ninaitwa zoba. Mondoka na mafuta, umeniacha na pauka. Chajabu paka mama mkwe amenigeuka. Umeniachia kitanda pamoja na shuka, na shukuru umepanda na sikombei kushuka. Tulipanga mipango ya kuja kufunga ndoa, chajabu kidoleni pete yangu kaitoa. Nawaza kipi na nini nilikuboa, hesabu ya kuzidisha umeifanya ya kutoa. Zuchu we ni kocha na umeninyima namba, kuachana bila kusalimiana huo ni ushamba. Najua utaongea mengi labda na kushobokea, inaweza kaa kweli maana nilikuzoea. Zuchu unaishia kukuona kwenye tambo, mtu mzima hakilia basi ujue kuna jambo. Ulikuwa mpenzi wangu, leo nimebaki shabiki. Wabongo wakidai kuwa natafuta kiki, kuna siri imejificha kama wino ndani ya biki. Umeniomba samahani na unajua unanikela, kuliko raiani bora ungeniacha jela. Wanawake mna chanji baada ya kutusua, kukusamehe sio kesi, we mwenyewe unajua. Na kuona kila siku kwenye Insta unavimba, ukiwa na Rayvanny Mbosso pamoja na Simba. Umeondoka na moyo wangu hujaniachia hata nusu, nabaki kulia nikimisi lako busu. Na mpango wakuja kuweka kikao Wasafi, ukisema haunijui unanijua na una akti. Toka lini moto kaacha majivu, japo tumeachana bado na kuonea wivu. Zuchu naishia kukuona kwenye tambo, mtu mzima hakilia basi ujue kuna jambo. Ulikuwa mpenzi wangu, leo nimebaki shabiki. Wabongo wakidai kuwa natafuta kiki, kuna siri imejificha kama wino ndani ya biki.
Yes, they grab it.
Imejificha kama wino.
E bwana, anaitwa AJAXTISHER eh?
Yeah, man.
Aha, kuna kionjo cha Zuchu kimesikika hapo. Mimi nataka nifahamu ilikuwaje, producer gani ambaye alikiweka hichi na katika zile protocol za mikataba nini kule TCRA kama umeweka hapa afu siku nyingine kaja kuleta mzogo.
Hii hapa nimeifanya kwa sababu hii tulivyoingizia hicho kipande kwanza watu hawajajua, tukiachana na hizo historia kwamba sijui ilikuwaje Zuchu na zamani sijui na nini na nini.
Yes.
Hiyo ngoma ya Zuchu Nisamehe, unaelewa? Kimashairi ya kawaida, yani hiyo nyimbo ukisikiliza ni kama nimejibu yale mashairi ya Zuchu ambayo ameimba ile nyimbo ya Nisamehe.
Ah, okay.
Unaelewa?
Sawa.
Ile nyimbo ya Zuchu ukisikiliza Nisamehe jinsi ilivyoimbwa, amemwimbia mwanaume kwamba anaomba msamaha kwa jinsi alivyomfanyia hivyo nyuma na nini.
Bana we, kwa mambo kajiongeza, ukajua ndo wewe yani umeambiwa yani.
Kwa hapa sio nikajua ndo mimi.
Eh.
Yaani ile kisanaa zaidi, yani unatumia ile nanili yake ukiwa msanii ambaye una idea sana za muziki, kwa hiyo unajisikiliza kile kitu afu unaweza nikafanya kitu kupitia hii hapa uliyoimba.
Okay.
Kwa mfano kama unakuwa unajibu fulani. Sasa tulivyofanya studio hiyo ngoma, tulivyoirekodi, nikasema mimi sitaki kufanya chorus kwa sababu nikisema nimweke msanii wa chorus hapa itakuwa haina maana hii nyimbo, kwa sababu itakuwa haileti maana.
Yeah. Oh.
Sasa nitafanyeje? Kwa sababu hii ndio tumejibu ile pale, inabidi tuchukue kile kipande tukiingizia hapa kikae kama mtu aone kabisa kwamba huyu amejibu kule.
Kibiashara sasa. Kibiashara hiyo imekaaje unaiona? Kwa mfano jamaa ndo akasikia ngoma bana, ngoma hiyo hapo ya mshikaji, alafu imetoboa nini? Au hapa wajomba. Tunawajua wale vurugu zao.
Ah, I say, unajua blaza, wewe unaelewa jinsi sisi ambao tuko down tunavyojitafuta, unajua? Kwa hiyo kibiashara hata ikija hivyo mimi kwangu sio mbaya kwa sababu inakuwa pia imeniongezea viewers pia kwa sababu wakinitafuta tu mimi nimejua.
Tutauza shamba la mama tulipe au kwa sababu ushatumia material za watu ambazo kisheria ni kosa. Au kulikuwa na kimkataba bwana, emtumia tu hiyo ndugu yangu. Ulimpigia simu Zuchu before?
Ya, nilipiga simu, simu yake haipokelewi.
Kwa ina maana hujapewa go ahead ya kwamba tutumie hii chorus.
Haijapokelewa, lakini nilivyotumia pale sijatumia kwamba kwa nia mbaya, mimi niko natumia ili mradi ni mtu aweze kuelewa kwamba nimejibu ile nyimbo ya Nisamee.
Ah, yeye aliimba kuomba kujibiwa, sasa ndio shughuli nyingine inaanzia hapo. Bana Uwezo Mwamgonde of course namuona kupitia Insta live ya kwangu, big time sana kwako bro. TI Maurembo anakuambia ngoma ni kali sana. Haina noma mzee wangu. Jamaa ndo Katongo, mimi naitwa Zuchu, anaitwa AJAXTISHA. Of course pale Instagram anatumia AJAXTISHA eh?
Ya AJAXTISHA 99.
Ah, AJAXTISHA 99. By the way kupitia YouTube pia.
AJAXTISHA.
Ah.
YouTube AJAXTISHA.
Okay, nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Kwa game ya Bongo unavyoiona, unafikiri kwa nini wasanii underground mna survive sana kutoka tofauti na Nigeria?
Kwa sababu wasanii wa huku wasanii wakubwa wengi wa huku ambao tayari washafanikiwa waga kutupush sisi ambao tupo down hivi na kuwaga ni shida sana, lakini Niger wanapenda wana tabia kusapotiana, aangalie yuko level gani au ni mkubwa kiasi gani, akiona tu yupo nyuma mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kitu ambacho kikabadilisha taifa lao, waga wanasupport.
Okay.
Ya, ndio tatizo la Bongo, waga tunapenda kubebana sisi kwa sisi. Kwa mfano kama mimi nitambeba labda ndugu yangu au mtu, lakini hata nikikuta kipaji kinakufa njiani nimekuta atusupport ya.
Wewe ni msanii au ni mwanasanaa?
Mimi ni mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Yeah.
Sio msanii.
Sio msanii.
Leo tarehe 19 ya mwezi wa kwanza kuna tukio gani?
Sijui in short, niongee tu, niwe tu mkweli, sijui chochote.
Si mwanamuziki lakini
Sijui chochote kwa sababu akili tukifika, unajua tukishatoboa tukirelax kwenye mambo ya hizi kazi zetu, kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Kwa hiyo yani kufuatilia vitu kama hivyo inakuwa inakuwa ni mtihani, ila ipo siku tutatulia, afu vitu vitakuwa nakumbuka tuna kumbukumbu na
Ni mtihani kidogo eh. Oh yeah. Anakwambiaje? Mwambie awe ananitumia hata vipande vya video vya ngoma zake nitamposti, maana sina cha kumsupport zaidi ya kutumia ngoma. Of course. Unaingia pale Instagram andika TI_Maurembo. Of course Maurembo 4 ina maana uta chat naye hapo then mtajua mnakutana vipi. Hivyo naamini kama wasanii wanachangia kudumaza Kiswahili.
Yeah. Wanachangia kudumaza Kiswahili kwa sababu kwenye kazi zao wasanii, baadhi ya wasanii wengi kwenye kazi zao wanatumia lugha nyingine tofauti na Kiswahili, umeelewa? Kwa hiyo tunadumaza sisi wenyewe Kiswahili lugha yetu tofauti na Niger.
Okay.
Niger wanapenda sana kutumia ya kwao, hata ukiangalia vocal zao za nyimbo, beat zao waga wanapenda kutumia sana kitu chao wenyewe kwa wenyewe kama wenyewe.
Lugha ya kwao eh?
Sisi tunapenda kuiga vitu ambavyo ni vya nchi za watu wengine. Tukifanya tunajiona na sisi tuko kwenye nchi za watu wengine.
Okay.
Yeah.
Big time sana. Leo ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili. So inabidi ulijue hiyo kama msanii au vipi?
Okay, asante.
Kitaifa inafanyika Dodoma, then next year atafanyika Zanzibar kwa makubaliano ya kati ya serikali ya Zanzibar pamoja na serikali ya Tanganyika au vipi bana?
Okay, asante.
Baada ya Zuchu, what next?
Baada ya Zuchu kuna ngoma inatoka inaitwa Mganga, nadhani baada ya wiki 2 hivi inaweza ikatoka. Ya tushashoot.
Mganga nani Kasimu au?
Mganga, yani mganga nimeongelea vipi? Nimeongelea kwamba msanii niko mtaani na aso sasa nimeona nimefikia, nimepita kila kona ambazo hata Diamond aishai kupita, lakini bado mimi sijafanikiwa, umeelewa? Ya, kwa nikajaribu kwenda kwa mganga sasa kuongea naye, mganga, mganga inakuaje?
Au kosaji na huyu hapa.
Mganga mbona hizi kila njia nimepita na nini? Ya, Sajina tofauti. Sajina alienda kwa mganga kwa sababu ya sio kwa sababu ya mziki. Sajina alienda kwa mganga kwa sababu ya mwanamke. Sasa mimi nimeenda kwa sababu ya mwenyewe mziki.
Okay.
Kwa sababu ya mziki nataka kutoboa, so nikaenda kwa mganga.
Unafanya rap au unafanya hip hop?
Yeah. Nafanya rap, nafanya hip hop. Zamani nilikuwa nafanya sana hip hop. Ni sasa hivi na rap.
Ah, sasa hivi unafanya rap, unafanya hip hop.
Yeah. Ni kote.
Sawa. Mimi kuna kitu ambacho nakiwaza hapa. Kama unafanya rap na unafanya hip hop, wasanii wa hip hop sasa hivi na wa rap tuzo haziji, ni kwa sababu gani?
Sio wasanii tuzo haziji wa hip hop. Hata Bongo Flava tuzo haziji. Mimi sijaona tuzo.
Angalau wanapapatuka. Nandy kaja na tuzo, Zuchu kaja na tuzo, Platnumz kaja na tuzo, hip hop nani? Hatuna. Haya, tuanzie hapa. Hata kwenye nominees tu kwenye hatuoni.
Nitakuwa mimi basi, wanipokee tu mimi, waendelee kusubscribe channel zangu, kila ngoma nikitoa waendelee kuisupport na nini, kikubwa tusapotiane basi mimi nitakuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye huu muziki wa rap.
Ugumu ambao wanatokea kwa watu ambao wako mkoani, ume experience ni ugumu gani ambao wasanii wa mkoani hususan ambao wako maeneo mawilayani achana mikoani wanaupata?
Ah, hisia wanapata ugumu mkubwa sana. Kwanza wanapata ugumu kwanza kufika, yani kwa sababu mziki upo Dar es Salaam, mziki upo Bongo da, yani ili ufanikiwe utoboe.
Okay. Lazima uje da. Ah, we jamaa. Best Naso mbona yuko huko kanda ya Ziwa je?
Ah, sio lazima. Nani?
Best Naso.
Lakini angalia mziki wake tofauti na Diamond au tofauti na Rayvanny. Tunaangalia mziki ambao mtu utakuwa na mafanikio makubwa ambao kila mtu atakusikiliza, kila mtu atananiliwa.
Okay. Kwa hiyo naamini kila mtu aliyekuja Dar amefanikiwa kimuziki.
Huyu Diamond akakae Dodoma au nanili nani huyu nani wasanii wote Rayvanny arudi Mbeya akafanya mziki kama unahisi ataenda kwa.
Ah, mimi hujanijibu swali langu.
Yeah.
Unafikiri kila msanii aliyepo Dar amefanikiwa zaidi kimuziki?
Ah, hajafanikiwa zaidi kimziki, lakini kwa mfano kama unataka kujituma zaidi, umeelewa? Huwezi ukakaa wilayani mkoa afu uko wilayani ndani unataka upeleke nyimbo yako, mtu anataka apeleke nyimbo yake media kule.
Hivi mfalme anayesikia ile clown ya mfalme wa Rhymes Tanzania ni nani?
Msanii wa Rhymes Tanzania Afande Sele.
Mbona je kukaa Dar, always anakaa Morogoro na ametoboa?
Unajua kuna kitu kingine tunatofautiana. Yaani Afande Sele alikuwa akai Morogoro. Kazi zake alikuwa anafanyia da, makazi yake Morogoro.
Si ndo Morogoro sasa? Kwani uwezo kukaa Mbeya hapo kaja kufanya kazi zako Dar?
Makazi. Ya mtu nakuja hapa kama kuna msanii anaitwa Selementary au kuna msanii mwingine anaitwa msanii wa Nei nani sijui Mtafya. Ni watu ambao yani huyu Selementary anakaa Mbeya lakini akiachia project yake ya nyimbo yuko Dar es Salaam anakaa zaidi hata miezi 6 au miezi 2.
Okay. Hivi sha kupiga simu kwa presenter, bro namba nisaidie afa kujibu shit.
Ah, hizo kawaida tunajibiwa sana. Yaani sio anakujibu shit ila anakujibu tu kwamba
Tasikia nipe kiasi fulani nini mtonyo usome nini mzee wangu.
nipe kiasi fulani au nitakucheki au subiri kwanza, vitu kama hivyo. Hakujibu shit ila anakujibu tu vizuri, lakini ndo unasugua benchi.
Ah, okay.
Yeah.
Ni msanii gani ambao tunamtoa sasa pale uchukue nafasi yake?
Ah, mimi natamani kuwatoa wasanii wote. Sio msanii, yani msanii wote ambaye yupo juu ya yani zaidi yangu mimi natamani kumtoa kwa sababu nikikaa nafikiri, yani kwenye muziki nafikiria vitu vikubwa vingi sana. Yani silali nafikiria tu nifanye vitu gani na ubunifu wa kazi zangu na nini. Umeelewa? Kwa mfano mimi napenda sana kutoa nyimbo ambayo ita kwa sababu mimi bado underground, unajua watu hawajanijua vizuri. Kwa hiyo ninapoandika nyimbo nakuwa naandika nyimbo mtu ambaye itamfanya anisikilize. Kwa mfano kama Zuchu, mtu anijui, unaelewa? Lakini akisikiliza ile Zuchu sio nini na yale mashairi, mtu anafanya nipe sikio lake anisikilize, yeye huyu dogo anaimba kitu.
Pale Mwanza kuna Msodoki Young Killer, pale Morogoro kuna Stamina. Naye tunampa tuzo ya Best Hip Hop kwa mwaka 2020.
Ah. Ah. Eh bwana, Youngkilla mwana, Youngkilla namkubali sana, anaandika.
Eh? Kwa nini?
Mimi napenda mtu ambaye anaandika kitu ambacho kina surprise. Alafu napenda mtu mstari wake mmoja, yani ana mstari mmoja ambao unaweza kutunga nyimbo 30.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Young Killer na mstari mmoja ambao unaweza kutunga
Nyimbo 30. Yaani unaweza ukadefine kwenye vitu vingi sana.
nyimbo mstari mmoja wa Young Killer ni nyimbo 30 za Stamina.
Ah, sijasema hivyo. Ila tu wote wakali, Stamina naye mkali, lakini umesema nichague mmoja kwa sababu siwezi nikachagua wote wawili, ila wote ni wakali na wamefanya vizuri mwaka jana na mwaka juzi wamefanya vizuri. Sijui mwaka huu. Mwaka huu mimi sidhani hawawezi kufanya vizuri kwa sababu nipo mimi. Yeah.
Ah, sawa. Ngoma ina video eh?
Na chupa kali sana.
Ah, linapatikana wapi ile shewa wangu?
Linapatikana YouTube. Yaani ukiingia YouTube ukiandika AJAXTISHER. AJAXTISHER, yani ya kwanza inatokea yenyewe.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Neno la mwisho ambalo unakuwa na Nzengo?
Neno la mwisho kwamba waendelee kunisupport, waendelee kucheck kazi. Kuna kazi zaidi kwenye YouTube yangu ukiandika AJAXTISHER utakutana na kazi video zaidi ya 3, video zote kali. Afu ingia Zuchu, tia comment yako pale, share link kwa watu na nini, afu usisahau kusubscribe channel yangu AJAXTISHER, subscribe pale, bonyeza kialama cha kengele ili tuendelee ku up juu zaidi. Alafu pia neno la mwisho ni kwamba nilikuwa naomba mic ni chane.
Ah, Mike hiyo hapo. Mike sio hapo. Oya, anaomba Mike sio hapo chachane. Mike hiyo hapo shewa wangu. Twenzetu.
Tunachana kavu leo au?
Yeah, hii kavu, hata kavu sio mbaya.
Ah, okay. E bwana wanazengo huyu hapa jamaa yetu anatuchania kavu. Hebu tuenzetu hiyo. Hiyo moja kavu, eh?
Nikiwasha data na kutana na linki, wasanii wanatuma ni share kwa mashabiki. Linki ya Nikki Mbishi ya washai wa lembo, nasikia jeshi, bonyeza linki ya tembo. Kuna linki za chini, zingine next level, nikibonyeza na cheka linki ya Baba Levo. Wasanii bana, utasikia linki kwenye bio, mida ya kazi nipe linki ya Dolayo. Linki za udaku zinavutia maandishi, habari za misosi, bonyeza linki za shishi. Nimetumiwa linki naambiwa goli la Messi, nabonyeza tu ndani nakuta picha za sexy. Haya, unaishi wapi? Linki ya Jide Komando, chama la wana, bonyeza linki ya bando. Linki nyingi haziingizi noti, andaa mbavu ukiona linki za joti. RP Ngwea, linki zako tunashare, linki hazina miguu lakini zinatembea. Utaugua ngoma ukilinki DJ Mwanga. Cha ajabu siku hizi kuna linki za waganga. Juzi nimepata linki kutoka Buza, sio lazima kushare. Nyingine mimi napuza, naomba subscribe alafu share ngoma yangu, nitafurahi kama ukicomment page yangu. Hayo matatizo ya linki za underground tutashare vipi sasa na ngoma haina sound? Yeah man.
Okay, anaitwa mshikaji wetu bwana, anaitwa AJAXTISHER. So kafanya kwa mimi sana mazuri kikubwa ndio kuenjoy kusikilizia Midundo Radio. Mimi nasema Tanzania. By the way, ni kwamba asante sana kwamba ulikuwa unasikiliza radio kuanzia time zile pale mpaka for this time around. Nasema kama tumemaliza hivi, sema ujamaa bwana alisema Young Killer ni mtu mnoma sana. Inabidi tumchague Young Killer kwanza hapa, tu press play ngoma yake hata moja, alafu tuone inakuwaje, kwa sababu maisha ndio vile ambavyo inafanya au vibana. Moja ya watu ambao ye binafsi anakubali Stamina na Young Killer, of course anamkubali Stamina au vibana, si ndio? Unamkubali Young Killer Stamina?
Young Killer, Young Killer.
Ah, Msodoki au vipi? Sasa Msodoki huyu hapa bwana. Ngoma ya mwisho ambayo inabidi tuondoke nayo, ngoma ya Msodoki. Mimi Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, ukanicheki kwa jina moja tu Seba Tanzania. By the way, ni kwamba jina langu hilo pia ndio hilo hilo natumia Facebook na Twitter huko, lakini Midundo Radio kupitia Instagram, Midundo Radio kupitia Facebook, Midundo_online. Cheki pale Instagram, lakini pia YouTube Midundo Media au vipi? Sasa kikubwa ni kwamba hii interview imefanyika bwana, utaikuta YouTube. So kama ulimiss kuiangalia na either ulichelewa nini na nini, utaikuta huko. So this time around, new girlfriend story.